Na malaika anakuwa na malaika, wakati hili jambo halithubutu. 12:7 Ufunuo. Sasa utaniambia kwamba Mikaeli pia Mungu?
Ufunuo Yohana 12:7
Ndiyo. Ati Yesu kwa ndiyo.
nasema kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka.
Tulia. Kumbe Mikaeli naye ana malaika zake, na Mikaeli naye ni malaika. Sasa huyu Mikaeli naye ni Mungu? Ni vipi? Lugha ya Biblia ni makorokocho. Ndio maana juzi tukasema Biblia sio kitabu cha Mungu. Kuna baadhi ya maneno yameandikwa pale yanaweza yakakuchanganya. Kwa hiyo Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu ya kuchukua aya ya Qur'ani na mkachukua aya ya Biblia kwa sababu imeambiwa Yesu ametuma malaika. Hiyo si kweli. Kama ni malaika, makusudi yake itakuwa wanafunzi au wasaidizi. Ndiyo lugha ya Biblia. Sio, ananielewa hawa? 72:6 Zaburi. Muje mniambie hapa, Mikaeli naye Mungu kwa sababu yeye kachagua makawa na malaika zake. Muje mtuambie Mikaeli ni Mungu, alafu mtuambie Yesu na huyo Allah wetu na Mikaeli watakuwa miungu wangapi?
72:6 ya Zaburi 72:6.
Ndiyo, ndiyo.
Akashuka kama mvua juu ya majani.
72:6 Zaburi
Ndio hiyo
82.
82:6.
Ndiyo,
Mimi nimesema ndinyi miungu
kwamba nyinyi watu ni miungu. Nenda
na wana wa aliye juu nyote pia.
nyote ni miungu nyinyi. Sasa njooni na mje mtuambie vipi Yesu si Mungu? 8:40 Yohana, wala hakuna mpango wa Mungu.
Yohana 8:40 nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambao niliwaambia yaliyo kweli niliyosikia kutoka kwa Mungu.
Yesu amesikia kutoka kwa Mungu yupi wakati yeye ni Mungu? Neno kwa inaonyesha kihamisho kutoka kwa first party au first person kwa second person au second party. Si mnaelewa Kiingereza ama pia ninakuwa nawaletea tabu? Hiyo ni second person. Kwa inahamisha kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu ya pili. Alafu yule mwenyekiti hana adabu kuhusu Allah. Anataka aya Mungu ashatoka jahannam, si siku ya kiyama, atakapo. Hujui maana ya tense, future tense, atakapo. Mungu hajatia mguu huko, na Mungu moto hawezi kumdhuru kwa sababu Mungu kauamrisha moto usimdhuru Nabii Ibrahim alayhi salam. Vipi utamdhuru yeye? Mungu kauambia moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim, yeye ndiye aliyeumba moto, vipi utamdhuru wakati yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye msimamia kila jambo? Katika sura Al-Baqara, katika sura ya pili aya 255, Yesu si Mungu, Allah ndiye Mungu wa kweli, kwa sababu Yesu kasema yeye ni mtu, na Abubakari kashamaliza 23:19, Mungu si mtu wala hawezi mtu kuwa Mungu. Takbir Waislamu, soma hiyo. Nyinyi hamjaelewa, mtaelewa.
255.
Sikiliza kazi ya Mungu hiyo.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Ndiyo, ndiyo, Mungu hafi. Ikiwa Yesu Mungu, nani aliyekufa msalabani?
Mungu wao.
Kwa imani yao, angalia walivyo na akili za kitaira. Kwa imani yao wanaona ati nina imani kwamba Yesu kafa. Imani yenu, I'm presenting your own ideas kwenu nyinyi, yani makorokocho yenu nakusomeeni vitabu vyenu vilivyochanganyika. Hapo hapo Yesu Mungu, mara hapo hapo kafa. Sasa hizi imani zenu sio zetu, hatuamini Yesu kafa, lakini atakufa. Kwa hiyo ikiwa mnaamini kwamba kesha tangulia kufa, vipi awe Mungu?
Asante sana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Safi sana. Mnamwangalia? Wewe silimu tu, unafikiri Ukristo unabebeka? Unachukua gunia la misumari, unanyua kipara cha wembe unabeba, unafikiri utakwenda nalo? Utalitupa. Ndio Kristo ulivyo hivyo, haubebeki hauteteki. Leo Kristo umekuwa mwiba. Hata ukitafuta maandiko ya propaganda, Ukristo utakuacha tu. Wewe utabaki vile vile ulivyo. Angalia yule anaangalia yule Mkikuyu. Ona. Wewe silimu wewe. Mwenzio Mkikuyu hapa kasilimu na mwingine huyo huko.
Hiyo kabila mimi nilitoka, bwana mwenyekiti.
Haya.
Hiyo kabila mimi nilitoka.
Allahu Akbar.
Allahu akbar. Haya, ndugu zangu Waislamu, maandiko yametolewa kuthibitisha Yesu si Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa kama mnayo maandiko ya kutujibu Yesu Mungu, tunayahitaji. Mambo ya kukimbilia kwa waraka wa Paulo, sijui Tito, unakwenda kwa waraka. Mungu ana habari na waraka? Waraka ni barua. We vipi? Sasa ni wakati wetu wa kuuliza swali.
Naulizia hapa hapa.
Tulia kwanza na nini? Hebu tulia kwanza.
Kwani hamna kurudi leo? Kama siku zote.
Okay, sole samani. Ubinadamu liniingia, nilikuwa nimesahau kidogo. Nafikiri kwenu ni swali la nyongeza. Afu Kitonga wewe tulia tu. Nafikiri ni swali la nyongeza kwenu. Mnaweza mkarudi tena kwa ajili ya swali la nyongeza. Ndugu mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Swala la Kitonga achana naye, kashindwa mada hapo. Sasa ni kimsingi ni hivi, sisi tulisema kwamba hatuna matatizo na meza hiyo, tuko kamili, Yesu tuko naye hapa, yani kila kitu hapa hakina kinachokosa majibu. Leo hii tunafarijika siku zote mdahalo mnasema kwenye Biblia Mungu anasema, Mungu anasema, aliyepeleka somo kasema Mungu anasema kwenye Zaburi, huyu aliyepanda hapa anasema kitabu hicho sio cha Mungu. Kuna maulama huko wa Kiislamu wanakuvizia ujue kusema Biblia sio kitabu cha Mungu, wakati wanaamini Torati, Zaburi na manabii, wao wanaamini hilo. Shauri lako. Sasa huu ni kutokujiamini. Leo kitabu cha Mungu sio cha Mungu, alafu najisahau muda huo huo Yohana 8:40. Sasa 8:40 vipi watu wanasema sio cha Mungu? Ndio elimu zenu hizo mdogo. Sasa swala la Kiingereza, Kiingereza hata paka anaongea Kiingereza, mwingine anasema now, mwingine anasema not now. Sasa Kiingereza ndio dini. Si ungeongea Kiarabu ungekuwa na amana hapo. Ongea Kiarabu, lugha iliyoshukiwa kwenye Qur'ani, utakuwa na amana. Kiingereza nini bwana wewe? Kama wewe mjanja, nenda kapige sana pale Kiingereza, uone bakola zitakaposhukia. Swala la ala kuingia motoni hakuna aliyesema ni future tense au sasa hivi. Ni kweli ni future tense, lakini mkataba wa kuingia uko pale pale. Ndio kila nafsi itaonja mauti, si future tense, lakini lazima wafe watu ndio. Na ala kama ni future tense lazima aingie. Mwalimu nenda pale kapeleka na swali kanyongeza. Umemwelewa au hujamuelewa? Sisi ndio ulamaa bwana. Miaka ya nyuma ilikuwa ni miazara, mpe huyo, mpe huyo, tulikuwa hatujui lolote, lakini sasa hivi tumekaa chini, tumetulia, tumebukua. Leta maneno mwalimu. Wewe wala usimfuate, si kitabu hicho sio cha Mungu. Simika hoja. Kuna maulama wanatusikiliza pembeni huko.
Asante sana mwalimu mwenyekiti. Nataka niulize hivi Wakristo, swali limejibika halijajibika? Hata kwanza nataka nitoe faraja kwa Wakristo kwamba kweli leo Waislamu wamekubaliana kwamba Allah kweli siku ya Kiyama ataingia motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuja mwenyewe hapa akasema nita, hiyo ni future, ataingia. Kwa hiyo kwanza amekubali kwamba kweli siku ya Kiyama ni future, Allah ataingia motoni. Sisi hatuna biashara na mtu wa kuingia motoni. Jambo la pili nimeuliza kwa mujibu wa imani ya Kiislamu na aya niliyotangulia kuisema ya kwamba Mungu ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani anatuma mitume miongoni mwa malaika na wanadamu. Sifa hii ni ya Mungu peke yake. Unapokuja ndani ya Biblia, sifa hii Yesu ndiye kaifanya hii kazi. Yeye ametuma malaika, ametuma mitume wanadamu. Nikauliza, kwa imani ya Kiislamu Mungu atakuwa nani ama Yesu atakuwa nani? Akaja hapa akasema Mikaeli, na Mikaeli hajatuma. Kwa hiyo aya katika Revelation 12:7 vita vilifanyika, hatujazungumzia habari za malaika, tunazungumzia habari ya Mungu kutuma malaika.
Bado dakika moja.
Sasa Yesu ametuma malaika, Yesu ametuma manabii, bimaana wanadamu. Swali, atakuwa nani kwa mujibu wa aya ya Qur'ani? Sasa naomba nirudie swali langu vizuri, ili labda unapokuja ujue unajibu kitu gani. 22:75 Qur'ani.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Unaona aya inasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na wanadamu. Yesu amefanya kazi hii. Sasa nakuulizeni Waislamu, swala la nyongeza, aya hii kwamba Mwenyezi Mungu hutuma mitume miongoni mwa malaika na wanadamu ni ya kweli au ni ya uongo?
Mje mtuambie kama ni ya kweli Nabii Isa kazi hiyo kaifanya, atakuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena naongezea kwa sababu bado sekunde za kuhesabu, ile Zaburi 82 aya ya 6 kwamba Mungu ndani ya kitabu cha Daudi, muda wangu umeisha eh?
Umeisha. Sisi
Aya hii ni ya kweli kwamba Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika ama ni ya uongo?
tunataka tuwe waadilifu, hatutaki sisi watu anza kutupigia kelele. Swali limesimikwa. Bado nasisitiza kwamba Shedrack mwana wa Mwasonya hana uadui na Waislamu. Yaani leo hii nagombana na Abubakari kwenye maiki tu, kwenye hoja, lakini Abubakari unagombana naye baadaye, mwanangu kiwa anapata kipaimara, nikamwambia bwana, mwanangu anapata kipaimara, kuna ubwabwa kule, lazima aje na ndizi, anakuja kula ubwabwa. Akikataa, Mtume kasema anayekataa ubwabwa mwenda wazimu, lazima atakuja kula. Kwa hiyo ugomvi sina. Kwa swali limesimikwa. Tunashukuru mmesema Yesu kafa, wakati sisi tunampunguzia uungu tunasema amekufa, nyinyi mnasema hajafa, hajafa kabisa, hajafa. Lakini leo mmekiri kafa. Wako mzigo bado uko pale pale, gunia la misumari hilo.
Wewe mwenyekiti umepoteza kweli mwelekeo. Yaani Abubakari aje kula ubwabwa kwako. Kwanza wewe Mkristo, ubwabwa unaupika lini wewe? Toka lini Mkristo ajua kupika ubwabwa? Ubwabwa umeujua kulia baada ya kuja pwani. Wewe ungesema sukuma sawa. Hiyo moja, hiyo posho kwanza. Pili, kijana bado amekuja kusimamia udhaifu wa hoja yake. Kasimamia udhaifu wa hoja yake. Mimi namrudisha tena mwalimu ili isomwe hiyo Ufunuo 22:19. Alafu itakwenda kasome Qur'ani ile ile. Alafu mwalimu nenda kachambue hayo maandiko atueleze huyo malaika aliyetumwa na Yesu anaitwa nani? Atueleze, aje atuambie huyo malaika anayetumwa na Mungu Yesu aliitwa nani? Na hao mitume waliotumwa na Mungu Yesu wanaitwa mitume yao jina lake kina nani? Na hao mitume wamepewa kitabu gani? Aje atueleze. Alafu atupeleke kule Yesu anasema ombeni baba yetu uliye mbinguni. Baba aliye mbinguni anaitwa nani? Nenda. Usiani hapo usitoke. Yeye kama anakuja na K47 rifle shotgun, wewe piga BM.
Yaani understanding capacity iko chini kidogo, IQ iko chini. Soma 22:75. Hiyo hiyo aya.
Qur'ani 22:75.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Sasa aya imesema Mwenyezi Mungu kwa lugha ya Kiarabu ikataja Allah, Allah peke yake ndiyo mwenye sifa hiyo. Sasa yeye amekuja akamchukua Yesu akambandika pale. Sasa Allah ashatutajia majina ya malaika wake. Nikuonyesheni eh? Ama nisionyeshe Waislamu? 270 297. Afuje utuambie jina moja tu la malaika mmoja ambao Yesu alimtuma. Moja tu, just one peke yake. Mimi leo nalitaji. Allah huyu amechagua malaika. Hao malaika katutajia.
Fanya haraka, dakika zako ni tatu.
Fanya haraka.
Sema anayofanyia ushindi Jibril,
Kwanza Mungu anasema anayemfanyia ushindi Jibril, malaika wa kwanza.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad. Endelea.
Asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Ndiyo. Ehe.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu katumwa na Mungu Jibril. Kwa hiyo Allah amemtuma Jibril kwa Mtume Muhammad. Kisha tutajia jina moja. Nenda katika hiyo aya nyingine, sikiliza majina ya malaika wengine
Anayemfanyia ushindi Mwenyezi Mungu na malaika wake
na malaika wake. Sasa Yesu kule ana malaika wake sasa na mitume wake.
na mitume wake na Jibril
Mitume kawataja Idris, Suleiman, Daud, kawataja mpaka Mtume Muhammad. Haya, endelea hapo. Malaika nao na Jibril namba 2.
na Jibril na Mikael anatafuta kuangamia.
Hawa katutajia wa malaika wawili, Jibril na Mikail. Sasa wewe njoo uje tutajie malaika wa Yesu hawa aliyowatuma ni kina nani, ili tukuamini kwamba hayo maneno ya Biblia uliyoyataja wewe kwamba Yesu ana malaika ni kweli, kwa sababu Ibilisi pia 12:7 Ufunuo ana malaika na ni uongo.
Ufunuo 12:7 inasema kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Maliza hiyo Ufunuo. Ndiyo. Mikaeli ana malaika. Endelea haraka haraka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda,
Ehe. Nyoka pia naye ana malaika. Endelea.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Huyo ibilisi akatupwa, huyo ibilisi naye nani?
audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake
Ehe. Huyo ibilisi pia na malaika zake. Sasa tuambieni, huyu naye ni Mungu?
wakatupwa pamoja naye.
Nyoka naye anakuwa Mungu? Ni vipi? Yesu hawezi kuwa Mungu, wala hakuna mpango awe Mungu. Yesu si Mungu wala hatakuwa Mungu, kwa sababu aya zimeonyesha wazi kwamba Yesu kajiita mtu. 20:17.
Muda umeisha.
Haya, asanteni kwa maji yenu, sitaki mimi, siwaamini. Wakati ile nilisilimu mlitaka kuniua, sijui mumeweka nini hapa. Shukuruni sana, maji yenu sitaki. Waislamu nileteni maji.
Haya. Takbir. Haya, ndugu zangu, nafikiri mmesikia jibu limetoka liko sahihi kabisa. Sasa kama mwenyekiti labda ulikuwa na ya kuongeza, nikuachie dakika moja uongeze. Kama utakuwa huna, nipe ruksa nisimamishe mwalimu.
Ni kwamba mimi nafarijika kitu kimoja, kwamba tunapopeleka swali hata kama umeulizwa ni kweli au sio kweli, bado mtu anaendelea kujining'iniza kwenye kitanzi. Kwa hiyo sina lingine la zaidi ya hapo, wewe lete tu kama una mzigo wote tuubebe sisi, alafu tufanyie kazi. Mimi niko kamili gado hapa mzee, na mimi bado na mzigo wangu hapa, nataka nije nipande hapo.
Haya, sasa namleta mwalimu kuja kuuliza swali, na naomba muwe makini msikilize swali la mwalimu, asije kuwa nauliza swali vingine majibu yanatolewa mfukoni.
Sawa.
Tunataka majibu kutoka ndani ya maandiko, na hatutaki usimamie msimamo wa imani. Yesu Mungu, Yesu Mungu, maandiko. Na usilete maandiko ya Paulo. Paulo sisi tulishasema tumwamini. Katika orodha ya manabii hayumo. Na ukitaka tuwatamke manabii wote, tutakusomea orodha ya manabii wote watukufu wa Mwenyezi Mungu. Paulo hayumo. Kwa habari za kutuletea maandiko ya Paulo, barua za Paulo anaandikia watu, hakuna hapa. Hakuna kitabu cha Mungu kinaitwa walaka kwa Kolosai, walaka kwa Timotheo, walaka kwa Filimoni, walaka kwa Thesalonike. Hizo ni barua bwana, walaka si barua. Leo unaenda unakurupuka unasoma barua unatuambia maneno ya Mungu. We vipi? Hebu Abubakari kaulize swali. Haya, kama kuna mtu ana maji ya kunywa atuletee hapa, ya chupa anauza, mpelekee Kitonga huko aje achukue pesa yake huko. Haya, uliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Washafilisika hawa, angalia walivyoshikwa na baridi. Allahu akbar. Yaani hawa washafilisika kina Shadraka, alafu leo fainali tunajipigilia tu mabao,
Ndio nataka kuniroga na maji, sio ameweka nini wananiletea.
amkomboi hata moja. Sasa mi swali langu dogo, swali langu dogo, kawaida mi sichezi mbali. 6:9 Mathayo.
Nanyi mkiwa katika kusali, salini
Ndiyo,
Anza saba, anza saba.
hivi. Mathayo 6:7.
ndiyo,
Wacha nifungue niangalie. Mathayo 6 mstari wa 7 inasema,
uangalieni watakavyohangaika.
nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa wanasikizwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo.
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba.
Yesu anasema maana Baba yenu anayajua mnayoyahitaji kabla hamjafanya nini. Waislamu, hamjafanya nini? Hamjasema. Kumbe Yesu anasema kuna Baba anayajua kabla hamjamuomba. Malizia, ehe.
Basi ninyi salini hivi:
Basi nyinyi Wakristo salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Yesu anasema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni.
jina lako litukuzwe.
Tulia. Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe. Swali, kama Yesu ni Mungu, huyu Mungu aliyeko mbinguni Baba nani? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Takbir. Swali kwa kweli hilo sidhani kama litajibiwa. Hata akija Papa Ngulu hajibu hilo swali. Kuna viongozi wanajiita mapapa. Papa, baba mtakatifu, utakatifu kautoa wapi? Utakatifu ungekuwa nao Waislamu bwana, ambao Mungu anasema waumini ni wa Mwenyezi Mungu, ni wa mtume na wale wanaomwamini Mungu na mtume wake, sio Kristo. Sasa swali mwenyekiti umelisikia. Mathayo 6:9 inasema baba yetu, Yesu anawaambia mnapotaka kusali salini hivi. Yesu wakati huo yuko duniani, hayuko mbinguni, yuko duniani, anawaambia wanafunzi wake salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu ambaye ni Shetani. Mwalimu ameuliza hivi, Yesu kwa kuwa yuko duniani anasema baba yetu uliye mbinguni, huyo baba anayewaambia wanafunzi wake muombe aliye mbinguni ni nani? Swali ni hilo ndugu zangu, kama likujibiwa mwalimu anamrudisha tena kwako.